Naitwa Lucas Kayombo. Kwa kweli hali kama inavyoonekana sio nzuri. Toka asubuhi hapa magari yashindwa kwenda, hakuna njia na njia mbadala nyingi zimefunga. Hapa Jangwani pamefunga, lakini tunaambia kwa na njia nyingine zote zilizobaki zimefunga. Kwa hiyo wananchi wako kwa muda mrefu hawana sehemu ya kwenda, shughuli za kimaendeleo na kijamii zimekwama kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tunategemea kudra za Mwenyezi Mungu, labda jua liwake, maji yaweze kuisha ili tuweze kuvuka. Na hii kwa kweli limekuwa ni kero sasa, kwa sababu kila siku eneo hili limekuwa halina ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo tunaomba wizara inayoshughulikia masuala haya, Mheshimiwa Rais, hapa sehemu panahitaji njia mbadala, panahitaji mbinu mbadala ili kuweza kuondokana na hii tatizo na kuweza kupata solution ya kudumu.
Kwa jina naitwa Venance Paul. Hali inavyoiona kwa hapa, hali ni mbaya. Serikali inatakiwa cha kwanza kabisa itengeneze flyover ambayo ipite juu kama unavyoona pale Ubungo, ndio itakuwa solution. Vinginevyo hapo kutakuwa kuna changamoto hata siku za mbeleni watu hawatakuwa wanapita kabisa. Ni hayo tu.
Baba noma, najuta kwa nini nimepanda mwendo kasi, nimekuja nimeshtukia niko hapo. Tumeambiwa hakupitiki Sarenda, hakupitiki Kigogo, hakupitiki Jangwani. Kama mnavyoona, hali ya hewa mmeiona, mafuriko nje nje. Watu tunalazimisha kupita, vijana wenye nguvu zetu. Ule mzee nilimvusha iko wapi? Huyo hapa huyu. Aliniponyoka kanusurika kupoteza maisha. Ikabidi nitumie ubavu kama mtoto wa kiume. Tunaomba viongozi serikali, hali ya hewa angalieni vijana wenu, wazee wenu, wajukuu wenu. Hii ndio barabara kubwa ya taifa ya mji. Uingii mjini bila kupitia barabara hii. Na barabara hii kishaziba, hata kama ukisema upite shortcut foreni mpaka shortcut zinakuja zinafungwa. Viongozi serikalini, angalieni hali ya hewa hii. Tunaombeni msaada wenu. Mnaona kisi nilivyo? Nimepita maji ya umu. We baba we, umepigaje hapo? Noma.